So guys, there's a certain trending video from Doha, Qatar that criticizes Kenyans ladies who they are selling their bodies to Asian guys. Yani hii video imetrend na imechukuliwa kutokana na a content creator from Qatar ambaye alikuwa ana criticize ama jamaa wana criticize special Kenyan boys, Kenyan men, they are criticizing their ladies from the same country that wanauza mili yao kwa sana sana watu kutoka bara la Asia ama watu kutoka nchi ambazo ni za Kihindi ama nchi za Kiarabu. Of course, nimejaribu kufuatilia hii story at least so that I can get the truthness with it, at least so that we can talk about it and see whatever we are going to do about it. Please can you watch this video?
Wakenya situpendane. He, nimepatana na video ingine ya jamaa Mkenya anatukana wasichana wa Kenya venye wanaenda na Wapakistan, wana Nepal na venye sijui wanapewa sijui 50 riali. Ha? Hata huwezi dhani ni Wakenya wenzake anaambia hivyo. Ha? Lakini girls, kama ni ukweli then we should change. Juu si vizuri. Walai ni aibu, aibu. We should change. Juu si vizuri. Walai ni aibu, aibu.
Yeah, we can say it's not right at all and it's not accepted in all ways kabisa. Hakuna venye tunaweza tukaruhusu kitendo kama hicho kiendelee ama kitendo kama hicho kitokee, especially sana kwa wale watu wetu ama kwa watu wa kutoka Kenya in large, kwa sababu tumetengeneza jina vizuri. Sasa sahii isiwe sasa sahii kuna baadhi ya watu ambao wamekosa maadili, wanafanya vitu ambavyo vitafanya tuharibu jina letu. At the moment hatuna kesi ambayo inaonyesha kabisa kwamba Wakenya wamefanya vituko vya ajabu ajabu. It was there but sasa sahii at least kumepungua, na sababu kumepungua hizi some of these cases, acha tuendelee kuwa vile vile, at least tujionyeshe kama sisi ni watu bora, na hiyo kuwa watu bora itatusaidia sisi pia ku create jobs opportunity kwa wale watu wengine ambao pia hawako nchini, ambao wako kwao ama wako manyumbani kwao Kenya kutafuta kazi huku, kwa sababu ni rahisi sana endapo mtu atatafuta mtu wa kazi alafu akiona ya kwamba yule mtu ambaye atafuta kazi kutoka ile nchi hakuna yani hakuna watu ambao wanatoka kwa ile nchi ambao wanafanya ujinga ujinga, especially if we are talking about Qatar. Na hivyo basi let me talk about these girls who are selling their bodies. Acha niongelea watu kwa sababu there's something that they don't know about Qatar. Kuna vitu ambavyo haujui kutoka Qatar. Once when you get in Qatar, yani ukishaingia hapa Qatar, of course kweli yes, unapelekwa medical. Unapelekwa medical na once ukishapelekwa medical utaangaliwa kila kitu kile ambacho kitakufanya wewe upewe ile ID card yako ya Qatar. Na of course sasa itabidi wakuangalie maradhi, uone kama una maradhi ndani ya mwili wako, of which hapo inapatikana kama magonjwa kama ya ukimwi pia wanaangalia. So the thing is after kuwa ashakuangalia ashakupata uko sawa, sasa inategemea ile kazi ambayo unafanya. There are those people ambao wanaenda medical each and every after 6 months. Alafu kuna wale wengine ambao medical yao ni ile ya kwanza tu peke yake, wakishaingia hakuna medical tena ambao wanafanya. Na wengine nao pia kuna wale ambao wanasafiri hapa kuja nchini kama Qatar kuja hapa, hao ni kama visitors and they just come for some few days afu wanarudi, hao hawaendi medical. Alafu kuna wale ambao ni wazungu pia, kuna wale pia ambao walikuja kwa FIFA World Cup, hao hawaendi medical. Sasa kitu kimoja ambacho lazima wajue wasichana wetu ni kwamba ugonjwa hapa uko na maradhi hapa yako pia, lakini sasa hao wengi wanafikiria ama wanadhania kwamba everything here it's okay and they cannot do anything. Sasa cha kushangaza, mtu anatoka Kenya labda amekuja hapa kutembea, mfano amekuja na ugonjwa, umelala na yeye unapata ugonjwa. Ametoka nchi nyingine amekuja hapa, na kwa sababu wewe mkia wako hauwezi uzuia, ama wewe huo uchi wako hauwezi ukauzuia, kwa sababu wewe wauza wataka pesa. And the thing that imenishtua zaidi ni kwamba hawa wasichana wanajiuza kwa shilingi riali 100 ama shilingi 50. 50 rial, shilingi 50 rial ama 100 rial, of which ukiconvert into Kenyan shilling utapata it's almost 3800 ama 1800 mtu anajiuza ili alale na mbabas, na hiyo ndio kitu ambacho kinashtua. There's another time that nilipanda Uber na dereva alikuwa from Nepal. This driver was from Nepal and I was like alikuwa niuliza tu, "Where you from, brother?" Nikamwambia, "I'm from Kenya." Akanambia, "Kenya ladies too much good." Nikamwambia, "Yeah, our ladies are too much good." So for me I thought like ananiambia Kenyan ladies are too much good, yani wana roho nzuri, yani ni wafanyaji kazi, ni wachapa kazi, ni watu ambao wana amani, ni watu ambao hawana ujinga ujinga, ushaonelewa? Kumbe yeye anamaanisha yani Kenyan ladies are so beautiful and they are so sexy in terms of the bed. Yani kwa sababu yeye ametembea na wasichana karibu watatu tofauti kutoka Kenya, anawasifia ya kwamba wasichana wa Kenya ni wazuri ama wasichana wa Kenya wanaridhisha kitandani. So it's like asking this lady, where did this guy, where did you find one? Akanambia hoteli fulani hapo ambapo sitaki kuitaja. Akanambia there's certain hotel. Akanambia one hotel here selling 50 real, 100 real, you get too much good. Backside good also. You select. It was laughing matter for me, nilijifanya nacheka lakini ilinishika kwa sababu nilikuwa nafikiria huyu mtu yani yeye anaenda tu kwa hoteli anachukua tu mtu kutoka Kenya na analipa 100 alafu anaenda lipa room anasherehekea na huyo msichana, not knowing kile kitu ambacho anamsambazia msichana, kwa sababu wewe umeona ngozi nyeupe ama wewe umefikiria umeona mtu ambaye labda I don't think whether these ladies are thinking like whatever I'm thinking. Sijui kama kitu gani kule nyumbani waliaga wakaacha kuja hapa, and that's why I always tell people, I always advise people that before you travel ama before you travel to Gulf country, get to know whatever made you to get out of the country that your origin. Jijue kabisa ya kwamba ninatoka hapa nenda nchi fulani kwa minajili gani. Once ukishajua ile sababu ambayo inakutoa nchi yako ili uweze kusafiri uende Saudia ama Qatar ama nchi yote ile, I'm very much sure 100% hawezi ukafanya ujinga mwingine ambao ni ujinga ambao ni wa kujitakia, naweza sema hivyo. Mwisho wa siku wanatumika, some of them they even sell sim 2, wanatumia sim 2 zao kuziuza na pale wanapata maradhi. Mtu anafanya, there's another person pia alienda akajenga nyumbani, watu walikuwa "Ah, msichana fulani mbona yajenga wenzake hawajengi, and they're doing the same work." Yani wasichana wawili ambao wanatoka mtaa mmoja wamesafiri na wanafanya kazi moja, lakini sasa yule mmoja yafanya vitu vya maajabu maajabu, yajenga, yamshughulikia mzazi wake vizuri. Other person yeye anaonekana kama yeye ni stingy ama anaonekana kama yeye hafanyi vizuri kwa wazazi wake, na hivyo basi akaambiwa ama akaonekana kama yasemwa, ikawa kama yasemwa vibaya, na ile kusemwa vibaya kwake ikafikia time sasa yule mwingine akawa yawaambia wazazi wake, wazazi wangu shukuruni na kile kitu ambacho nawapea, just appreciate for the small thing that I'm providing for you because when nikiamua niwape kikubwa, mimi huku nitafanya vitu ambavyo nikija nikifikiria baadaye, nyinyi hata nikiwaambia hamtafurahia. So the little that you are getting, appreciate with it, kwa sababu uking'ang'ana ili upate kikubwa kama yule mwenye anapata kikubwa, huwezi jua kitu gani akifanya ndio mpaka apate ile reward kubwa, na ukiigiza ile reward yake, ukitaka kuigiza lazima lazima, my friend, utachekea chooni. And this is KEG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share and get to know that maokoto popote, lakini maokoto yako ambayo wayataka yakuwe maokoto halali.